Natamani ningetoka na Diamond, ila Zuchu na wivu anaweza kanimaindi. Sometimes namtamani Harmonize, ila yule baba anapenda sana bombi. Jomakini nikiwa pili, jinako watoto daraja mbili, Jekombati darasa au Mr Blue nisingekuwa na mbili.
Toke tupo mtoko namkubali Mario ila nitatoka na Mbosso Ibra genge kwako nishafo mtoto ningetoka na Kusa ila tatizo makoto moja sio kwamba nakungoja usiponitaka wewe mimi nitatoka na teja.
2,
Mimi naishi kiakili naishi kifahari ndio maana mnanikubali.
3,
Mimi nachana Kibantu nachana Kiingereza nachana hadi kwa watu.
4,
Yaani uje mwenyewe uje na kijalamba lazima kwangu chutame.
5.
Lei na shoja goda na Mungu Baba alikike na maneno. Mimi nafanya mziki nafanya meki kipato na hii bongo nyoso display queen na haso alafu refa mkali so mpaka nifanye bato cha kufanya fanya mziki biashara mziki ni soko wanaotamani kunojua bora ni sahau mara.
Bwana big time sana kwako Vevo.
Na waingia kama sumu na waficha ng'ombe, kifo kina wahukumu hakuna vidonge, hata kama ni pagumu miska kinyonge, chama cha jambo kidumu acha tutusonge, na wapa fever, nimejipika nimeiva, shingoni masilva, mamberambera kwenye giza, hii nakuja bila tiza na paa bila visa, mabisho chips zenu nagongea mayai visa, paa kama rocket, ice kwenye concert, niga kwenye concept, konyagi zipo, mpepe upo, bia za kopo, ulipo tupo, you know my people, tupogo simple, ha.
Watu wa people, watu wa watu, jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, niko na piskali ambazo ni marapa female kutoka kanda ya kaskazini A Town Asiri. Hapa niko na REYFAA ONE pamoja na Vevo Queen. Moja slogan ambao moja ya icon yao kwenye clip zao za mtandaoni ambazo wanaimba ni oh na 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 na. Bana, Vevo, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawaida. Hivi ile oh na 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 ilitokana na nini?
It is just a swags, unaona eh? Ilitokea tu studio automatic nikajikuta nimesema ona na na na, alafu nikiangalia kwenye kila beat inaingia, hata iwe mapiano man, hiyo na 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 inaingia, alafu ni bonge moja la icon.
REYFAA ONE aje?
Ududu mwingi.
Bana, mimi kuona nilikuona chuoni IAA kwenye show yako moja ilikuwa ni Freshers mwaka 2024. Moja Freshers ambazo ulifanya poa. Una experience ya muda gani kwenye majukwaa makubwa kuperform mbele za watu?
Mi toka naanza mziki. Toka naanza mziki na experience kubwa.
Mpaka sasa hivi kwenye game na miaka mingapi?
Kwenye game sina miaka mingi sana lakini kwenye majukwaa nimepanda mengi. Ni mengi sana. Kwa experience ya kuperform jukwaani watu wengi nayo.
Zile clip zenu ambazo mnashoot mkiwa wawili, zile bond combination yenu ilikuwaje mpaka mkawa mnashoot vitu vikali vya namna ile pale ambavyo mtu akiangalia kweli toka mara ya kwanza anavutiwa na kitu mnachokifanya?
Sasa unaona yenyewe si yenyewe ni wakali. Vevo Queen mwenyewe ni mkali, REYFAA ONE mwenyewe ni mkali. Kwa hiyo tulianza kufanya clip moja nakumbuka ni ya Simba na Yanga. Tukaona unyama umepita hapo. Kwa hiyo tukaanza kupiga sasa kila siku ma clip, watu wanaelewa, watu wanaelewa.
Idea ya Ramadhani ambayo mlimba na Vevo Queen kwamba na REYFAA ONE ikionyesha kwamba wewe ulikuwa umefunga au ulikuwa unataka kufunga.
Mimi nilikuwa nimefunga alafu huyu hata kufunga. Ile idea ilikuja tu automatic, yani kwamba tulilala tukaamka asubuhi, Rayfando akaniambia nimepata mwanangu bonge la idea, tulichorea, unaona ndo tukachorea kweli na mistari kama mikali afu ya kueleweka hivyo.
Kwenye swala la idea zenu, huwa anayetoa idea ni nani kati ya wewe huyu?
Kila mtu anatoa idea. Vevo Queen akienda huko labda nikutolea mfano ile idea ya Kidala. Yeye ndo aloitolea. Huko amepita pita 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 zake huko amepata idea ya Kidala akaniletea tumechorea.
Bana, hawa ni wanawake wa kuchorea, akipata idea wenyewe wanachorea. Hebu nionyesheni umahiri wenu kwa mtu anayetazama kwa mara ya kwanza, mambo yenu mnayoyafanyaga mkiwa kwenye clip zenu.
Kuchana usio.
Ndio kitu ambacho
REYFAA ONE, yeah man. Mimi nafanya mziki, nafanya meki kipato na hii bongo nyoso display queen na haso alafu refa mkali so mpaka nifanye bato cha kufanya fanya mziki biashara mziki ni soko wanaotamani kunojua bora ni sahau mara.
Bana, big time sana kwako Vevo.
Na waingia kama sumu na waficha ng'ombe, kifo kina wahukumu, hakuna vidonge, hata kama ni pagumu miska kinyonge, chama cha jambo kidumu, acha tutusonge, na wapa fever, nimejipika nimeiva, shingoni masilva, mamberambera kwenye giza, hii nakuja bila tiza na paa bila visa, mabisho chips zenu nagongea mayai visa, paa kama rocket, ice kwenye concert, niga kwenye concept, konyagi zipo, mpepe upo, bia za kopo, ulipo tupo, you know my people, tupogo simple, ha, ona na na na.
Yeah, big time sana. Bana REYFAA ONE, wewe ni mmoja wa wanawake ambao mnapenda sana kuvaa nguo za kiume. Kwa nini?
Swali limekuja bila majibu. Mi napenda tu, yani napenda, yani mimi sipendi kubana banwa, yani kubana banwa, yani ni kwa mfano nivae kigauni labda cha kike, unajua zile. Kwanza yani sipendi, yani ni hivyo tu, labda toka mdogo jinsi ambavyo mavazi yangu, jinsi ambavyo nilikuwa navaa ndo mpaka sasa hivi. Yani sipendi kuvaa kigauni labda kifupi, I mean. Si lazima tu yani bora tu nivae zangu tu bwanga langu kubwa na mshati wangu mkubwa mbele, lakini tu mimi sio tomboy, ila tu ndo hivyo the way ambavyo mimi na luku ndo hivyo. Mimi unajua mimi hata nikivaa hata ile suruali ya kike, mimi sionekani kwamba ni mdada. Yani ndo hivyo tu inatokea. Mimi
Unaonekana kwa lafudhi yako sio mtu wa Chuga. Umezaliwa wapi?
nimezaliwa Dar es Salaam, Msasani, Mwananyamala.
Mwananyamala. Kwa mwanangu kwamba singeli ipe mwanangu ipe ichape.
Yes, ndio, kwa heshima.
Mtupe kidogo.
Serious.
Kidogo singeli michano tupe laza. Tupe singeli michano.
Twende. Moja, naitikia sasa hapo.
Okay.
Moja, sio kwamba nakungoja usiponitaka wewe mimi nitatoka na teja.
2
Mimi naishi kiakili, naishi kifahari, ndio maana mnanikubali.
3
Mimi nachana Kibantu, nachana Kiingereza, nachana hadi kwa watu.
4
Yaani uje mwenyewe, uje na kijalamba lazima kwangu chutame.
5.
Leo inashoja goda na Mungu Baba alikike na maneno.
Big time sana. Bana kwa kweli.
Nashoshosha. Nashoshosha.
Bana Vevo, wenyewe mlipata bahati ya kumenshiniwa na kupostiwa na spika wa bunge wa Tanzania. Kwa upande wenu, mara ya kwanza mnaweza kuona ile mention na ile posta, au nani mliona au mliambiwa?
Asi tuliona bwana, tuliona tena tulivyoposti, ilikuwa tumeposti tu, lakini hatukuwa na mategemeo sana ya kupostiwa au awe appreciated na kile kitu, unaona. Lakini man automatic tu tunaona kitu hicho hapo, unaona, ametuposti man, alafu katu mention.
Yeah.
Ilikuwa bonge moja la furaha, tulifurahi sana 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 sana, tukamshukuru kama mlivyoona pale, na sisi tulicomment kwenye page yake tukaambia asante sana, tumefurahi. Akatujibu tena, unaona, yani ameshow love sana, tunamkubali sana hivyo.
Bana, mkuu wa mkoa wa Arusha Christian Paul Makonda anataka kuwasapoti. Kwa upande wenu, mlivyoona comment kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Always tunafurahigi tena kwa Mheshimiwa Makonda, mama mama, yaani ndio ni tulifurahi sana, tulirukaruka sana. Nakumbuka mimi nilikuwa saluni, Vevo alikuwa hayupo, na yeye Vevo hata kuona, unaona, mimi ndio nikampigia simu, Vevo, umeona comment gani ya Mheshimiwa Makonda? Yeye na yeye yupo saluni anapiga piga makelele. Tukaanza kufurahi zetu. So sisi kwetu ni kubwa sana, tunashukuru sana sana kwa sababu yani kama Mheshimiwa Makonda kucomment kwenye account ya kila mtu kwamba ni hizi, basi angecomment kwenye yako bro, unajua
Wakanichana eh?
tunaenda kuchapisha picha mbao, uongo wewe, tunaiweka hapo.
Bana, kwa hiyo hata mkupanga hata idea ya kuweza kumwandikia mistari mkuu wa mkoa wa Arusha kama mnavyoandikia.
Ipo tena yeye amekuja kucomment kwenye yani clip ambayo hata tuliandikaga, yani tuliwasifia wasanii, aje kucomment kwenye ile post yake. So siko tu ni kitu kikubwa sana kwa sababu amejua kitu ambacho tumeimbia pia wasanii.
Mtupe exclusive kidogo mistari ya mkuu wa mkoa wa Arusha.
Sasa
Okay, twende kazi, tupe kidogo.
Kuna kiongozi namkubali, kila nkilala naota atafika mbali. So mwingine ni Makonda, juzi kati kawapa watu futari hivyo.
Kwako.
warongelea futari vipi kuhusu ile shindano la magari? Land Rover Festival, watu mbalimbali walikuja Chuga hiyo.
Bana, big time sana kwa kumalizia bana, mimi naomba mnataka kufunga kitu gani? Mnatupa michano kwa kwamba mnachanana au mnatupa kitu gani cha tofauti ambacho tutamaliza nayo kwa mashabiki?
Sisi hapa sisi hatuchanani, sisi hapa kuchanana na mwiko.
Mchanana mwiko basi, nipeni cha tofauti ambacho mnamaliza nacho. Mnataka mkanichana mimi au?
Sasa hapo freestyle, unajua sisi kujua freestyle sio sifa, unajua. Mwandishi usitukabe. Sisi hatujui freestyle, sisi tunaandika, tukicholea tunacholea kweli.
Unacholea kweli. Basi tumalize na ile freestyle ambayo mlimsifia Harmonize kama anapenda nani nani.
Ile ya Master ilianzaje ile?
Ile natamani ningetoka na Diamond, ila Zuchu na wivu anaweza kanimaindi. Sometimes namtamani Harmonize, ila yule baba anapenda sana bombi. Jomakini nikiwa pili, jinako watoto daraja mbili, Jekombati darasa au Mr Blue nisingekuwa na mbili.
Mario toke tupo mtoko namkubali Mario ila nitatoka na Mbosso Ibra genge kwako nishafo mtoto ningetoka na kusa ila tatizo makoto. Ehe, afu napata wewe.
Tumesahau.
Bana, big time sana. Jina langu ni Toa King Mohamed. I hope umepata kitu kizuri kutoka kwa mabinti wawili ambao wako A Town Asili, pisi kali ambazo zinachana ile mbaya.
Yeah.
Wamepata nafasi na mkuu wa mkoa wa Arusha, so mmoja kama mimi, mmoja wa watu ambao tuna support talent za mkoa wa Arusha, tunaomba tuwe nao siku hiyo ambayo wanaenda kukutana na mkuu wa mkoa wa Arusha. Mpaka next time.
Yeah man, yeah man.
Ciao.
Na.